Hello, habari. Kuna aina mbili za maumivu ya mgongo karibu na kiuno. Aina ya kwanza ya maumivu ya mgongo karibu na kiuno yanaitwa Diarrengement syndrome. Haya ni maumivu makali sana ambayo unayapata pale ambapo diski au pingili zimerika, zimetema uteute pembeni. Uteute unaenda kukandamiza mishipa ya fahamu. Haya maumivu yanakuwa makali sana, yanaelekea katika makalio, wakati mwingine hadi katika miguu. Watu wanaopitia aina hii ya maumivu wanapitia maumivu makali sana sana sana, kwa sababu mishipa ya fahamu inakuwa imekandamizwa. Lakini pia wanapitia changamoto ya ganzi na mgongo kuwaka moto. Aina ya pili ya maumivu ya mgongo yanaitwa dysfunction pain au Disfunction syndrome. Haya ni maumivu ambayo pale ambapo yanapelekea pingili zinarika sana, zikirika sana zinapelekea kunakuwa na wembamba katika diski moja na diski nyingine. Hii inapelekea unashindwa kunyumburika, au watu wengi wanalalamika kuwa wanapitia maumivu makali, hawawezi kukaa chini zaidi ya dakika 10, lakini pia hawezi kusimama wima kwa muda fulani. Maana yake hii pia inapelekea kushindwa kabisa kutembea na kufanya shughuli nyingine. Maumivu ya kiuno na mifupa yamekuwa changamoto kubwa sana kwa sasa, kwa sababu ni changamoto ambayo inasababishwa na mfumo wa kawaida wa maisha ambao tunaishi. Nipigie simu nipate kukuelimisha juu ya changamoto. Asante.